Gani mtazamaji wa MCL Digital, kipindi ni MCL Magazetini leo Mei 3 ya mwaka 2018. Kukuletea matangazo haya studioni utakuwa na mimi Harriet Makweta. Kama ilivyo kawaida, tunakuletea uchambuzi wa dondoo zilizomo ndani ya magazeti yetu ya MCL. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Studioni nipo na mwandishi mwandamizi wa habari wa gazeti la Thecitizen, Siriakus Buguzi, ambaye atatujuza zaidi kilichomo humo kwa siku ya leo. Karibu Buguzi, hem tuambie sasa ndani ya magazeti ya MCL kuna nini huko leo?
Leo katika magazeti ya MCL, nikianza hasa na gazeti la Thecitizen ambayo ni mara nyingi naandika habari za biashara. Kuna upotevu wa zaidi ya bilioni 42. Hii ni kutokana na ripoti ya CAG. Sasa ziko wapi na hii habari imeandikwa kivipi? Gazeti la Thecitizen inayo kwa urefu. Lakini pia ndani ya gazeti la Thecitizen kuna jarida la biashara inaitwa Business Week. Kwa hiyo kuna ripoti ambayo imeandikwa pale ikionyesha jinsi watalii wanavyozidi kuongezeka huku Tanzania. Kwa hiyo ni ripoti ambayo imeonyesha kwa undani zaidi kuhusiana na sekta ya utalii nchini. Kwa hiyo hiyo habari imeandikwa pia kwa urefu. Lakini pia kuna habari kubwa katika gazeti la Thecitizen ambayo ni kutokana na kauli ya Rais Magufuli ya juzi, na hii habari pia imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi. Rais aliahidi mishahara minono kama magazeti yalivyoripoti, na akaonyesha msimamo wake ni lini atatoa hiyo ahadi yake, atatimiza ahadi hiyo. Sasa wadau wanachambua ile ahadi ya Magufuli. Kwa hiyo katika magazeti yote mawili, Thecitizen na Mwananchi, kwa hiyo msomaji akichukua nakala atafaidi zaidi. Lakini pia kuna gazeti la Mwananchi, pia kuna habari ambayo ni kutokana na kuna swali ambalo ameibua kijana kule Mkwawa wakati Rais Magufuli ametembelea katika kile chuo. Sasa ni swali ambalo imeibua mjadala afu Rais Magufuli akaingilia. Ni mjadala gani umeibuka pale? Hiyo habari ipo kwa urefu katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari kutoka huko Rukwa, kuna mtendaji wa kata ambaye ameuawa. Hiyo habari ipo pia katika gazeti la Mwananchi. Kwa hiyo mtu akitaka kupata kwa undani zaidi ameuawa vipi, ipo kwa urefu.
Shukran sana Buguzi. Tuambie sasa katika upande wa habari za michezo, labda ndani ya magazeti haya kwa siku ya leo ni habari gani ipi kubwa zaidi huko?
Ya MCL ina gazeti maalum la michezo, lakini pia huwa kuna habari mbalimbali katika magazeti ya upande wa nyuma wa magazeti Thecitizen na Mwananchi. Lakini kwa Mwanaspoti, habari ambayo inapamba gazeti ni ya striker mpya ambaye ni striker wa Simba. Ni striker ambaye anawatisha Okwi na Boko. Kwa hiyo anawatisha vipi? Gazeti la Mwanaspoti na kuletea habari hii. Lakini kuna habari kemkem nyingine katika upande wa nyuma wa magazeti yote mawili.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, hizo ni baadhi ya dondoo zilizomo ndani ya magazeti yetu ya MCL kwa siku ya leo. Unaweza kupata nakala hizi kupitia meza mbalimbali. Unaweza kupata Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Lakini unaweza kununua Mwananchi kupitia e-paper, lakini unaweza kupata kupitia apps zetu tofauti za magazeti haya. Usiache kutembelea katika mitandao ya kijamii ya magazeti haya pamoja na tovuti zetu basi kwa siku ya leo, ili uweze kupata taarifa pindi tu tunapoziweka mtandaoni. Usiache kusubscribe chini ya channel yetu ili uweze kupata matangazo yetu pindi tu tunapoweka mtandaoni. Ulikuwa na mimi Harriet Makweta na kutakia asubuhi njema.